Na sasa mpenzi mtazamaji, sheria ya udhibiti wa pombe, sigara na madawa ya kulevya kunradhi, zinapitia ukaguzi zaidi katika Wizara ya Afya ili kubaini na kuziba mapungufu ya kuhakikisha kuwa sheria hizi zinatekelezwa vilivyo. Daktari Andrew Choro, mkuu wa udhibiti wa dawa za kulevya katika wizara hiyo, alitoa maelezo hayo katika zoezi la uhamasisho na kambi ya matibabu iliyopangwa kwa maafisa wa usalama kunradhi, viongozi wa dini na viongozi wa afya ya kijamii katika kanisa la Kutus kaunti ya Kirinyaga ama ACK Kutus kunradhi, pamoja na makamu mwenyekiti wa bodi ya NACADA Bi Ann Mathu, wakibainisha kuwa maafisa wa serikali ya kitaifa ya Ngao pia wataendeleza na kampeni zao za uhamasishaji kote nchini kwa lengo la kupunguza matumizi ya dawa za kulevya na ulevi.
The government is committed in educating everybody in the country on the drug issue because we have noted the prevalence of drug and substance use is increasing. It is increasing especially amongst our youth, and unless we do something, we can easily lose the next generation. So what has the government done? The first thing is we have been reviewing all the laws, be it Alcohol Control Act, be it Tobacco Control Act, be it the Narcotic Act, looking for whether there are any gaps, and so that we can now tighten the laws and policies to ensure that we are able to have better enforcement. Secondly, we want to do a lot of research together with NACADA so that we are able to establish what are the root causes. Why are people consuming drugs? What are the effects of these drugs? Why are people having suicidal tendencies, and so on and so forth?
And actually, alcohol and drug abuse goes together with crime. So that's why we had even the GAO, the security team, yeah, the E area, wote walikuwa, and it's a big fight that we are fighting. Because again, we have people who are fighting, we are fighting, and there are people who are fighting us. Unaona? So we can at least come and sensitize people here, and then you find some people advertising the same thing that we are campaigning against.
Na sasa mpenzi mtazamaji, kutoka habari hiyo ya madawa ya